Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Jerry Silaa, ameweka wazi mikakati yake ya kuboresha sekta ya habari kupitia ushirikiano wa karibu na wanahabari.
Kupitia marekebisho hayo na utungwaji wa kanuni hizo kunawezesha wanahabari kufurahia haki yao ya uhuru wa maoni, haki ya kupata habari na uhuru katika kazi zao za uhariri bila kuwa na woga wa adhabu za kijinai. Pamoja na mambo mengine, marekebisho yamewaondolea wanahabari makosa yanayohusu kashfa za kijinai, makosa ambayo kwa kawaida yanaangukia katika utaratibu wa mashauri ya madai. Aidha, marekebisho yamewaondolea adhabu wamiliki wa mitambo ya uchapishaji ambao katika hali ya kawaida hawana uwezo wa kudhibiti maudhui yanayochapishwa katika mitambo yao. Ndugu washiriki, waandishi wa habari ni nyenzo muhimu sana ya utoaji wa taarifa kwa wananchi, hasa kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitoe rai kwa waandishi wa habari kutekeleza majukumu yenu kwa kufuata sheria, kanuni, maadili na misingi ya uandishi wa habari. Nchi yetu ina vyombo vingi vya habari, vile vya magazeti ya kuchapisha, vyombo vya habari vya mtandao, television na radio. Mpaka sasa Tanzania ina jumla ya magazeti 179, majarida mbalimbali 174, vituo vya redio 247, vyombo vya habari kwa njia ya mtandao yani online media kwa ujumla 355 na vituo vya television 68. Ndugu washiriki, ni dhamira yangu ya dhati kuhakikisha tunafanya mageuzi kwenye sekta hii muhimu ya habari, na tumeanza na kazi za kisera na kisheria. Kama nilivyoeleza hapo juu, tuna jumla ya vyombo vya habari 1023, lakini nimedhamiria kuwafikia wadau wote kwa kuanza na makundi na baadaye kutembelea chombo kimoja kimoja cha habari kwa lengo la kuwasikiliza, kubadilishana mawazo na uzoefu ili sekta yetu iwe bora zaidi na yenye mchango mkubwa kwa taifa. Nipende kuwafahamisha tu kwamba tarehe 21 mwezi huu, siku ya Alhamis, saa 4 asubuhi nitakutana na Umoja wa Haki ya Kupata Taarifa, yani CoRI, ambapo ndani yake kuna takriban taasisi 16 za kihabari zikiwemo MCT, TEF, TAMWA, MISA Tanzania, THRDC, Sikika, Policy Forum, LHRC, Jamii Forums, UTPC, OJADACT, TCID, Tadio, MOAT, Twaweza na TLS. Na baadaye nitaendelea kukutana na taasisi moja moja kama nilivyoelekeza hapo awali na chombo kimoja kimoja. Inaweza nisimalize vyote 1023, lakini taasisi zao zitawawakilisha.